Yes. Huko 143 wanajulikana wanawake tayari, mtendaji kawahesabu. Mtendaji, wanaume wako ngapi? Naomba wahesabiwe wanaume tujue nao kama wanarudia kura au la. Mwanaume mwingine anaondoka kwenye pick up mwaini yule yule, jamani. Arudi, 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 wanatoroka. Tia pingu, tia pingu huyo. Hizi bangi sijui wana wa vibaka, watoto wanaokaa kwenye vichaka tunawalala kwenye majumba yetu, tunawajua. Wewe unamjua mtoto wa fulani ni mwizi, mtoto wa fulani mdokozi, mtoto wa fulani mvuta bangi, mtoto wa fulani mvuta unga. Na mzazi mwenyewe anajua mimi mwanangu anapiga unga, mwanangu mimi anavuta bangi. Tuletee, tusiwafiche, tuletee hao. Ndio kazi ya watu wa usalama na usidi wako hapo kwa ajili ya kushughulika na hao watu, watoto ambao wasiokuwa na tabia njema. Tukikalia kimya hii tabia, tukifumbiana macho, tukioneana muhali aibu, haya mtatengeneza panyarodi. Na panyarodi mimi sitaki kuisikia nikuwepo mimi hapa. Sasa tutaweka mikakati mimi na nyinyi, sawa? Tutaweka nini mikakati mimi na nyinyi. Mwalimu yuko wapi? Mwalimu mkuu yuko wapi? Mwalimu mkuu yuko wapi? Njoo chap chap. Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, njooni. Afisa maendeleo, wote watumishi wa hii kata njooni hapa mbele. Asitoke mtu, askari yuko huko kwenye kona, asitirike mtu kwenda kule wala huko wala huko. Yule piga simu, apige simu pale pale, abakie pale pale, asiende chini. Na huku asitoke mtu, tubaki kwenye wigo. Katafutieni pen paper, mnapiga kura. Nataka niwajue wasagaji, nataka niwajue wabakaji, nataka niwajue walawiti hapa leo, nataka niwajue ambao watoro wa kwenda shule, niwajue. Na hapa tutapiga kura hapa katika mkutano huu. Na wala sitatangaza hapa matokeo yangu natoka nao huko. Wewe andika jina, ikiwezekana andika jina na mtoto wa fulani. Tafuteni elimu mje nazo na peni haraka haraka. Nasubiri nyinyi. Haraka haraka, zije karatasi nyeupe hapo. Ukikosa karatasi nyeupe tafuteni hata daftari huko ambayo haijaandikwa, zije hapa za kutosha. Asitoke mtu kwenye wigo huko, walikuwa kwenye huyo mama asiondoke. Nataka jina atajie. Tafuteni peni, mtaandika hapa kwa sababu mwenyewe mnaonekana mmepinda, mimi ni mnyongorota. Na hapa kila mmoja tapiga kura hapa, mtaandika kura yako, tunaikusanya kwenye kapu. Na yeye kusomea ofisini, wala kujulikana kama wewe umeandika. Andika fulani bini fulani, majina yote, mwizi fulani bini fulani, mbakaji fulani bini fulani. Andika, hata kama unataka kuandika watu watatu wanne, andika. Tunataka tukae na database ya Msufini. Msufini oye! Msufini safi! Ikiwezekana ukiandika unaweza ukaweka nickname yake kama anajulikana kwa jina la utani, iweke. Na kama unajua kabisa kwa jina anajirudia, wewe andika mtoto wa mzee fulani au mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji, mtoto wa mwenyekiti wa kijiji Nongwa. Lazima tunyooshane, lazima watu wanyooke, mpaka watoto ambao wameacha shule, ambao hawataka kwenda shule. Sasa hapo sasa ndio wazazi mtaniambia, hapo tunaelezana. Na wale watoto ambao wanafanya kazi kwenye madabo huko, si kwenye manini, andika huyu yupo kwenye boti fulani, bosi wake anayemlipa fulani. Mimi nakamata bosi kwanza. Tuko sawa? Hapa hatoki mtu. Msufini oye!
Msufini safi. Sasa sikilizeni, mtendaji, karatasi hizo kawape wape wajumbe. Mtu akienda pale anatoa karatasi anaandika pale pale anaiacha pale. Chap chap. Naomba asitoke mtu. Asitoke mtu. Kaanze kuwapa. Nyingine itaendelea kukatwa. Naomba yafuatayo. Tusije tukaandika kwa visasi. Hili zoezi nimeshalifanya sana. Tusije tukaandika kwa visasi. Andika kitu cha kweli. Sawa? Na nimewapa wajumbe wa kamati kule ili kama huwezi kusoma na kuandika unamtajia jina analiandika. Sawa? Kama huwezi kuandika unamtajia fulani fulani atamwandika. Matias, rudi vile pale nyuma nyuma nyuma. Nyuma kidogo. Usisogelee hao. Yaani uko hapo utaanza nao hao. Hao wote lazima waandike. Kina baba mtaenda kuandikiwa pale na wale pale. Ndio mtaenda kule. Kina mama mtaenda kwa wale. Na yule na yule. Kipata mwingine tutamuongeza hapo mjumbe wa kamati. Sawa? Mshapata karatasi wote wanazo? Wajumbe wote wanazo karatasi? Mtendaji ukiwapa hapo waandike hapo, wataandika huko wanafanya nini? Wanaambiana. Siri inafichuka hapo. Anatakiwa aende pale apewe karatasi kule. Wakiandikia hapo watasema fulani alikuandika.
Wakasema
Haya kina mama mwanze kwenda kwa yule na huyu. Mmoja mmoja aanze kwenda pale. Mtendaji, wainue kina mama hapo waanze kwenda. Na wengine waende pale. Kina baba mliokaa, nendeni pale. Kina baba
kuna vitongoji vingine kuna watu wanauza bangi wenye vitu
wanaanza watasikia.
wapo.
Nawaomba asije akatokea mtu hajapiga kura, tutawajua. Kwa sababu baadaye tutahesabiana wote tujue idadi ya karatasi na idadi ya watu tuliokuwepo hapa. Na mtu asiyekwenda tutamjua. Naomba msisimame, wasimame wawili, wasimame wawili. Taifa vipi hapo mwana watu wengi? Anatakiwa asimame mmoja, mwingine asimame kwa mbali. Naomba msubiri hapa kidogo. Tawainu nani? Hamna vifuko vile. Nitafutie vifuko ili wanatukuza karatasi ndani ya vifuko. Mwenyekiti wa kitongoji mmoja yuko hapa. Wa kitongoji cha hapa mjini. Naomba nitafutie vifuko hivi vya nani? Kama vile vidogo vidogo. Vile pale hiyo la chini. Hamna kama vitatu vinne ili baadaye itajaa. Huyo mama yuko jirani na wao vijana wanasikia masikio na wivu. Maki asirudi nyuma. Huyu kavaa kofia kabisa, yeye anachungulia kabisa huyo hapo. Anasikia kabisa sikio katanua namna hii.
Wanunue kwani mifuko shilingi ngapi? Au nikachukue
Kachukua cha mifuko ya kutosha ili waweke majina. Msisikilize nyinyi hapo, tusogee huku. Pale kwenye pikipiki pale kwenye keki njia. Wanaume wengine mtaenda kule kwa yule, lakini atatoka mmoja mmoja kwenda kule. Sogea kule kwenye pikipiki kule. Unaitwa kule, pita pale. Anaenda mmoja mmoja kule kwenye pikipiki kumfuata. Wanaume, yule kule yuko peke yake, nendeni pelekeni. Pelekeni karatasi. Mbona siwaelewi? Mbona hawaendi? Wanaume, nendeni kwa yule, pelekeni karatasi. Uhamiaji ana watu hapo.
Kina mama nendeni pale. Mbona mwiti wetu? Kina mama, nyie kina mama. Nendeni pale. Kuna shida gani? Hao ndio wenye watoto wezi? Yaani wewe ukikaa usipoenda pale, aidha wewe mwizi au mwanao mwizi au mbakaji. Na nitakushangaa. Piteni hapa, nendeni pale. Na nyinyi vijana hapo naambeni mshawahi kubaka. Kule kwa taifa pa msimsogelee taifa, subiri kidogo. Wewe mwanangu rudi. Subiri akitoka pale. Yule mwanajeshi anahitaji kura, mkampelekea hata yule. Kama huna pa kutoa lete mimi nitaweka hata mfukoni. Taifa fungua hiyo bahasha. Naomba ukimwona mtu hajapiga kura ujue anahusika. Jamani, uhamiaji uko peke yake, nendeni kwa uhamiaji pale. Je, kina baba, kina baba, kina baba, huko kwa wanawake, njoo huko. Choo cha kike. Nendeni huko. Naomba kina mama, huku kuna nafasi, njooni huku, uhamiaji uko peke yake. Asitoke mtu kwenye kona. Ukimaliza kupiga kura rudi ukae. Ukimaliza rudi ukae. Usipopiga wewe ndiyo unahusika. Na utakushangaa. Naomba hizo mfuko. Mfuko huu. Yule aliyeko pale unampa atumpiga kura. Umeelewa? Ehe, nenda. Watu wako watumpigie kura. Watu watumpigie kura. Asiondoke mtu, asiondoke mtu. Askari akijawapa karatasi, muangalie wanaotoroka. Akitoroka mtu pia tia pingu, ndio mwenyewe huyo. Asiyepiga kura tutamjua. Mimi hapa naangalia tu macho yangu vizuri, msimame hivi. Asiyepiga kura tunamjua. Vijana hamjapiga kura, wanaume. Kuna watu hawajapiga kura pande hizi hapa hizi. Nimewaona, nimewaona vizuri. Kama mnahusika tuambieni. Mfuateni huyo pikipiki kule yuko peke yake pale. Taifa sio kila kitu wewe mkabidhi mwenzako huko. Unazidiwa hapo. Pelekeni kule, tunawajua msio kina baba kwao. Hazijatimia kundi litabaki hapa, tutapiga kura upya. Wewe ukapiga kabisa idadi itimie. Hata dakika 3 usiku hatoki mtu hapa. Bora ukapige kama wewe ni mama, idadi itimie, na wewe kama baba akapige kura idadi itimie. Kama hujapiga, tukihesabu kura zikionekana kina baba kura ni chache kuliko waliokuwepo, tunarudia. Kina mama tunaruhusu wanaondoka, kina baba tunabaki, tunaanza upya. Sasa zoezi la kuanza upya tena ni lingine hilo. Jana nimewaambia kuna watu wanaiba, alafu wanakuja kwa mganga wa kienyeji wanasema naomba nipe dawa OCD asinione, DC asinione, risasi nikipigwa isinipate. Nimewaambia dawa hizo wasiwape. Siri na wapeni kikao cha jana. Nimewaambia msije mkatoa dawa ya mtu kuzuia risasi, lakini kuna wengine wanabaka, wanalawiti, wanakimbilia kwa waganga kienyeji. Nimewaambieni kuweni na hofu ya Mungu. Asije mtu akaja akaomba dawa ili mahakamani ashinde kesi, ili hakimu amuone pale yuko mbuzi, si yuko mbwa, si yuko paka. Tayari tushazungumza ya kwetu.
Kwa hiyo kama ni mwizi kibaka, wataalamu wa Msufini washapata elimu ya kutosha. Risasi sijui ya mguu ukikimbizwa, sijui kuonekana mwingine kwa mganga naomba kuna jambo limenipata, ili akiniona pale ikikimbizwa aone kama kaona kisiki. Ndugu yangu, utaonekana wewe mwenyewe Juma Bakari. Hiyo niwaambieni wale ambao wanafanya maovu, wataalamu niwaambia nyinyi shughulikieni na wagonjwa. Labda mtu anaumwa akapandisha mashetani, anatakiwa kupungwa, wale Jini Makata, Jini Maimuna, si nani wale. Lakini wewe mwizi, oho, tumemaliza kina mama wote, tushaandika kina mama, kina baba tumeandika wote, kina mama mshamaliza bado? Andikeni, wasiomaliza tunataka kuhesabu, kama hazijatimia tunaanza upya. Nani hajapiga kura? Nani hajapiga kura kina mama? Kina baba? Nataka tuanze kuhesabu ambao mlikuwa mnachukua zile kura. Leteni hapa tuanze kuhesabu kina mama wako wangapi na huku utahesabu kina baba wako wangapi, tutakuja kutali. Ni bora upige kabisa. Ni bora upige kabisa kwa sababu utawachelewesha wenzako. Na wewe mama ambaye uko hapo, baba uko hapo, mwenzako hajapiga kura ndio atakaye kuchelewesha. Kwa sababu tunaanza upya zoezi kama hatujatimia. Za wanawake hizi. Ehe. Nani vizuri tu. Yaani mfuko kwa kama ulivyofungiwa kwenye mfuko mwenzako. Kumbe. Sasa utoe, itapeperuka. Sekunde. Huko maliza. Wanawake tumemaliza. Uhamiaji na Matias. Kama umaliza wanawake weke kura wahesabu wanawake, tuangalie kama zinatari za wanawake. Kama mwanamke hajapiga kura hajapiga hapa. Naomba tuhesabu idadi ya wanawake na hapa tunahesabu idadi ya kura. Zikapeperuka. Zinapeperuka. Haujaweka bibi. Umedondosha ile pale.
Ni hapo mama.
Naweka hewa.
Hesabu kina mama, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji wahesabu idadi ya wanawake tuone wako wangapi kama imetaja. Mtendaji wa kata wa kijiji hesabu wanawake. Sasa iko hivi, wanawake mko 143, waliopiga kura ni watumia. Kwa hiyo kura hizi zimeharibika, tutaanza upya. Sawa wanawake? Ila hizi zihifadhi hivyo hivyo, japokuwa zina majina ya watu. Hizi zimeharibika tutazitumia, lakini mnaanza upya wanawake. Naomba za wanaume mpaka zitimie 143 kama zilivyo. Tutarudia hata mara 10. Naomba Matias, huko 143 wanajulikana wanawake tayari, mtendaji kawahesabu. Mtendaji wanaume wako ngapi? Naomba wahesabiwe wanaume tujue nao kama wanarudia kura au la. Mwanaume mwingine anaondoka kwenye pick up mwaini yule yule, jamani. Arudi, arudi, Tia pingu, tia pingu huyo.